Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ikiwa leo ni siku ya watu wenye ulemavu, hali yao mashinani ikoje? Tutaelekea nchini Tanzania, tunakutana na mtu anayeishi na ulemavu. Ngozi ya samaki aina ya sangara yapendezesha mitindo nchini Kenya. Kulikoni? Na leo katika mashinani tunaangazia vita dhidi ya maambukizi ya ukimwi wilaya ya Makete nchini Tanzania. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka hapa Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo tarehe 3 mwezi Disemba mwaka 2018, siku ya watu wenye ulemavu. Karibu tuanze habari zetu. Leo ni siku ya watu wenye ulemavu ambapo Umoja wa Mataifa umesema ni lazima kutekeleza mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watu wenye ulemavu katika muktadha wote na nchi zote na kujumuisha pia sauti zao na wasiwasi wao katika ajenda na sera za kitaifa. Je, hali ya kundi hilo ikoje katika jamii na wanazungumziaje ushirikishwaji katika jamii? Tuungane na Nicolaus Ngaiza wa redio wa shirika Kasibante FM ya mkoani Kagera nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Ashraf Ramadhani, ni mlemavu wa viungo na isipokuwa ni mkono mmoja.
Ashrafu ni mlemavu mwenye mkono mmoja tu unaofanya kazi. Miguu yote miwili na mkono wa kulia yote imelemaa na kunywea kiasi cha kuonekana kama amekalia magoti wakati wote.
Ni baba wa familia na watoto watatu,
Anaishi na mke mwenye ulemavu wa miguu yote miwili na hawezi kutembea, na sasa wana watoto watatu wakiishi kwenye nyumba ya kupanga. Baada ya kutazama mazingira ya nyumbani kwake, nimetembelea eneo lake la biashara na kumuuliza ni kwa jinsi gani anakabiliana na hali aliyonayo.
machinga ndo kazi zangu. Maisha yangu nayamudu kama hivyo unavyoniona, biashara zangu hizi ninazozifanya za kuuza sabuni nini, mazagazaga unayoiona tu kama ya machinga haya ndio.
Leo ni siku ya walemavu duniani. Niambie ni kwa namna gani masuala ya miundombinu yanavyokuwezesha wewe kuishi maisha ambayo unafikiri haya maisha ndio yanayokufaa.
Kwa kweli miundombinu nadhani bado serikali yetu bado iko nyuma kabisa. Waache kuzungumza tu kwa maneno, ina maana wazungumze tu kwa vitendo. Maana toka wamesema swala la miundombinu huwa wanazungumza tu, lakini kuliwekea umanani hamna.
Kwa jamii kwa ujumla, pengine watu unaoweza kuishi nao, ni kitu gani ambacho unaweza kukisema kuhusiana na hilo?
Watu wananisaidia tu bila tatizo, wananisaidia saidia tu, wananisukuma sukuma, nikishafika kwenye mteremko basi naenda mimi kama mimi mwenyewe.
Wapo wenye ulemavu wa viungo ambao wanashindwa kujishughulisha na shughuli kama unazofanya wewe, unawaambiaje?
Huo nadhani ni ufinyo tu wa mawazo, lakini wakijishughulisha na wao basi tu maisha yanaendelea. Lakini mtu ameshajiendekeza masuala ya ombaomba na nini,
Ingetokea ukaambiwa kwamba kitu muhimu ambacho ungehitaji usaidizi wake kwa sasa kwenye maisha yako, ungesema nini?
swala la usafiri. Sasa hii bajaji tairi tatu.
Mama watoto wako ambaye mna watoto watatu mpaka sasa, naye ana ulemavu wa miguu, na kwa nini uliamua kuoana na mtu ambaye mnafanana kimaumbile?
Hilo ni swala la mapenzi. Niliamua tu hivyo hivyo.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezungumza katika ufunguzi wa mkutano wa 24 wa nchi wanachama wa mkataba wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP24 huko Katowice, Poland hii leo na kutaja mambo manne makuu anayoamini ni muhimu ili kubadili mwelekeo wa sasa wa tabia nchi. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Bwana Guterres amesema mambo hayo manne ni muhimu kwa kuzingatia kwamba licha ya kushuhudia athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi duniani, bado hatua za kutosha hazijachukuliwa kukabiliana na mabadiliko hayo. Guterres ametaja mambo hayo kuwa ni mosi, kwamba sayansi inataka hatua za juu zaidi ili kukabili athari hizo, ikizingatia kwamba kiwango cha hewa ya ukaa hewani kwa sasa, kwa mujibu wa shirika la hali ya hewa duniani WMO, ni cha juu zaidi kuwahi kufikiwa katika miaka milioni 3 iliyopita. Pili, ametaja mkataba wa Paris ambao amesema unaweka mpango wa kuchukua hatua na hivyo ni lazima uanze kutekelezwa, akisema kwamba kazi yetu hapa Katowice ni kuhitimisha mpango wa utekelezaji wa mkataba wa Paris, au akimaanisha kanuni za utekelezaji. Ametaja hatua ya tatu ni kwamba, na nukuu, tuna wajibu wa pamoja kuwekeza katika hatua za kukabili madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, kuchangisha fedha kusaidia jamii zilizo hatarini, mwisho wa kunukuu, akiongeza kwamba kuweka maendeleo dhahiri juu ya kuchangisha dola bilioni 100 kwa mwaka kutatua Ishara muhimu ya kisiasa inayohitajika. Ujumbe wake wa nne ni kwamba hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi zinatoa fursa bora ya kubadili dunia iwe pahala bora zaidi. Amekamilisha kwa kusema kwamba bado kuna matumaini, akisema kwamba ni lazima kuanza leo kujenga kesho inayotakikana duniani, akisema kwamba hebu tukabiliane na changamoto na tukamilishe jukumu ambalo dunia inataka tutimize, amehitimisha katibu mkuu.
Na punde katika mashinani tunakutana na mratibu wa shughuli za ukimwi wilayani Makete nchini Tanzania. Usibanduke.
Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea.
Na kwenda sanjari na maadhimisho
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika
ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu.
kupitia jarida letu la kila siku, mashinani na makala. Usikose.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Nchini Kenya, harakati za shirika la chakula na kilimo duniani FAO la kuchagiza matumizi bora ya rasilimali za bahari zimezaa matunda baada ya wajasiriamali kuitikia wito na kutumia ngozi ya samaki aina ya sangara kutengeneza bidhaa za kibiashara. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Ni eneo la Kitale huko Eldoret nchini Kenya, katika kiwanda cha minofu ya samaki cha Victorian Foods. Wafanyakazi wakiandaa samaki aina ya sangara kwa ajili sio tu ya minofu yake bali pia ngozi yake. Mfanyakazi akiwa na glove na brush anasafisha na kupaa samaki huyu. Kisha ni hatua ya kutoa mnofu na ngozi iliyosalia inasafishwa na kupitia mchakato mzima hadi inakaushwa. Ngozi ya sangara kwa muda mrefu imekuwa tatizo kubwa, kwani ilionekana ni taka, lakini sasa ni mali, na hii inatokana na mpango wa FAO wa kuongeza thamani kwa rasilimali za bahari kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii au Blue Growth ulioanza mwaka 2013. James Samban ni afisa mtendaji mkuu wa Victorian Foods.
Fish leather is reptile leather, and you know the reptiles are endangered.
Ngozi ya samaki ni ya kianasa kama ya nyoka, na unajua nyoka ni viumbe vilivyoko hatarini kutoweka.
We have crocodile leather or snake leather, which is endangered.
Kwa hiyo ngozi mbadala ni ya samaki, na hii huhitaji kibali cha kuuza nje.
But fish leather, it's a good alternative to that. You don't require CITES for it in the market.
Naamini kadri inapata umaarufu, mahitaji ya soko yataongezeka.
Tayari ngozi hii ya sangara imetumika kutengeneza makobazi, mabegi, pochi na yaelezwa kuwa ngozi hii inadumu sana na tayari wabunifu wa nguo nchini Kenya kama Jamil Walid wanaitumia.
I was inspired actually to our local fabric, the leso, together with the fish skin and the European material has never been done before.
Nilipata msukumo wa kuchanganya ngozi hii pamoja na kanga na vitambaa kutoka Ulaya. Nataka kuleta mchanganyiko ambao haujawahi kutokea.
Na sasa ni maonyesho ya mitindo ya nguo, na jukwaani wanaonekana walimbwende wakiwa wamevalia mavazi yenye mchanganyiko wa kanga na ngozi ya sangara, na biashara katika sekta hii ya ngozi ya sangara ndiyo inashika kasi.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani. Tunakutana na mratibu wa shughuli za ukimwi wilayani Makete nchini Tanzania, Bi Esther Lamasoi. Anasema hali bado si nzuri, japo jitihada za kupambana na maambukizi mapya ya ukimwi zinaendelea.
Na kwa kweli hii hali imekuwa ni hali ya kusikitisha, kwa sababu hili janga linatugusa sisi wote, Watanzania wote. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusema kwamba janga hili la ukimwi halijabisha hodi kwenye familia yangu. Kila mmoja ameguswa kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana mpaka leo tunahudumia wajane, tuna wagane, tuna watoto ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi kwa kukosa mzazi mmoja au wazazi wote wawili, na sababu mojawapo ikiwa ni janga hili la ukimwi ambalo tunalizungumza. Lakini sambamba na hilo, halmashauri yetu ya wilaya ya Makete kupitia idara ya afya bado tumeendelea kufanya jitihada za kutoa elimu, tumeendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba wana Makete wanajitokeza kwenye vile vituo vyetu vya ushauri na saa na upimaji wa hiari ili kupima afya zao.
Naam, kwa kauli hiyo kutoka mashinani ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.